Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba'd. Ndugu yangu, karibu sana katika mwendelezo wa darasa. Leo tutazungumza kuhusiana na fanye haya, yani kichwa cha habari kinaeleza kwamba je, umeathirika na uchawi? Basi fanya haya. Maana yake yafanye haya ambayo tutakayozungumza kupitia darasa hii yatakusaidia wewe katika namna ambayo ya kukunasua, katika namna ambayo ni ya kukufanya wewe uweze kuwa sawa katika masala hayo ya uchawi. Ndugu yangu, uchawi uko wa aina nyingi sana. Kila mchawi anapokuwa anakuja kwako wewe au kwa mtu yoyote kwenda kutaka kufanya ubaya, basi inategemea anaenda kwa staili gani. Ndio maana chawi kuna mwingine anapigwa zongo, kuna mwingine anapigwa kifafa, mwingine anapigwa hivi na kadha. Yaani ipo nyingi sana. Lakini uchawi wowote ule ni mchafu, au uchawi wa aina yoyote ule unakuwa sio mzuri. Hakuna uchawi mzuri. Naam, hakuna uchawi mzuri, isipokuwa uchawi mzuri ni uchawi tu ule ambao inna fil bayani la sihra, huo ndio uchawi mzuri. Yaani kwamba ukawa wewe unaongea na watu vizuri, unaona Uchawi wako unakuwa ni mbadala tofauti na ule uchawi wa wale wachawi. Mfano ni kwamba wewe wachawi au wabaya wanakuona wewe ni mchawi, wanakuona wewe ni mbaya, wanakuona wewe hufai, kwa sababu tu wabaya wanaofanya kwako wewe, Mwenyezi Mungu anakuepushia. Lakini pia kadhalika wale maadui zao, wale wanaofanyia ubaya, basi wewe ndio unawanusuru au unawasaidia kwa namna moja au nyingine. Kwani hujawahi kumuona hata daladala akimuita mwenzake ni mchawi? Mchawi huyo bwana, pita huko bwana, kimbiza gari, mchawi huyo. Yani hivyo. Kwa hivyo aina, yani uchawi unaokusudia ambao hufai, uchawi huo ambao wanatumia watu kuwadhuru watu hivyo katika mazingira hayo. Mwenyezi Mungu atunusuru katika hilo. Ndugu zangu, wewe ambaye umeathirika, basi hebu fanya haya. Kama umeathirika, sijajua kwamba labda pengine una uchawi wa namna gani uliokuwa nao hapo ulipo, lakini ukijihisi wewe huko vizuri katika mwili wako, ima umepigwa nuksi, nyota zako zimepotea zipo, ima unaumwa tumbo au unaumwa maradhi yoyote yale, lakini maradhi hayo umeenda hospitalini hakuna kitu, umerudi ukaenda huku na kadha na nini, hakuna hata fulani, bado hujapata ufumbuzi, basi hebu chukua hii, ni ndogo sana, lakini huenda ikakusaidia biidhnillahi jalla jalalu. Ndugu yangu, ingia katika surati Bakara. Kisha ingia katika surati Bakara aya ya mwisho kabisa inasema, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mpaka mwisho aya. Yani aya ya mwisho, yani aya za mwisho kabisa, mbili au tatu za mwisho kabisa katika surati Bakara. Hebu zichukue hizi aya, ima unaweza kuzisoma au huwezi kuzisoma, zichukue hizi aya, tafutie mtu au wewe mwenyewe ziandike, kisha ukishaiandika iandike kwa herufi moja moja, afu rudi katikati ya surati Bakara, kuna aya moja inaitwa Ayatu Kursiyu. Ichukue Ayatu Kursiyu kisha iandike ile kwa herufi moja moja, kwa herufi moja moja.
Je, unasumbuliwa na maradhi sugu? Unahitaji tiba sahihi kupitia Quran tukufu na mitishamba? Kutana na Dr. Jureej Mo, ni bingwa wa elimu, tiba na visomo Afrika. Anatibu UTI sugu, sukari, kansa, presha, vidonda vya tumbo na maradhi ya kupooza na matatizo yote ya kishirikina na kisheitani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0765323307. Dr. Jureej Mo, bingwa wa tiba na visomo Afrika Mashariki.
Kisha ukishaandika kwa herufi moja moja, katika kila herufi kabla hujaendea kwenye herufi nyingine, yani katika kila herufi kabla hujaingia kwenye herufi nyingine, kuna neno linaitwa batalat, batalat, batalat. Hivyo hivyo andika hata kwa Kiswahili batalat, andika hili neno, yani herufi batalat. Au kama umeshindwa kuandika katika kila herufi, andika kila aya au kila baada ya herufi tano. Unaona, kwa mfano aya nzima pengine, kwa mfano kama aya Kursi ni aya nzima hii, chukua kila herufi 1 2 3 4 5, unaandika herufi moja moja, alafu baada ya herufi tano unaandika batalat. Unaona? Kisha baada ya hapo unaandika hivyo hivyo tano, herufi tano batalat, herufi tano batalat. Kisha baada ya hapo tafuta dawa tu inayoitwa kisaka uchawi, Na mwingajini. Dawa hizo zitafute kwa pamoja, kisha baada hapo utazichukua. Ukishazichukua dawa, changanya kombe hili la hii aya hii nani ambayo tumeiandika, kisha tumia kwa kuoga na kunywa. Tumia kuoga na kunywa, kuchanganya kwa pamoja na hii dawa. Lakini kama ni mwili una hizo na manuksi na mikosi, basi tafuta tu maji ya bahari, utachanganya pamoja na maji ya bahari, utakuwa unakoga na habati nuksi, basi kwisha. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, Qur'ani ni shifa, utakaa vizuri ndugu yangu na mambo yataenda vizuri kabisa. Hakika hii ni dawa ambayo itakusaidia wewe, itakusaidia biidhnillah. Kama ulienda hospitalini ukakuta wewe una matatizo, kuna kina mama zangu wengine unakuta maskini wa Mungu ni kwamba wao wanaenda tu, siku zao zinaenda tu, hazina mwisho, damu zinatoka tu katika mazingira ya namna kama hiyo. Kuna mwingine unakuta mpaka sasa imemletea shida katika kizazi. Hebu chukua hiyo kisha tengeneza, jitengenezee, tumia kwa kunywa kwa muda wa siku 27. Siku 27, kwa sababu 3 mara 7 mara 3 21, jumlisha 7 28, siku 28, kwa maana 7 7 mara 4. Biidhnillahi alkarim. Kishamaliza hapo, kama unajihisi una shida hata kwenye uvimbe, nenda kapime. Biidhnillahi alkarim, utakuwa uko vizuri kabisa. Allah atuafikishe katika yale anayopenda na kuyaridhia.